Bwana, tumekutana na wale waliotumbuiza kwenye shughuli ya Mpole, wamekiwasha mbaya mbovu. Kuna sijawahi kushuhudia kwenye hii ardhi ya Mbinga. Watajitambulisha wenyewe kwa majina yao na pia jinsi ambavyo shughuli imewavutia. Jamani, mambo vipi?
Bwana fresh.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida kaka.
Umekasirika kaka?
Baba, si unajua tupo na waandishi wa habari, lazima uwe serious kidogo.
Kabisa.
Sahihi.
Yeah.
Bwana, mimi sikutarajia kama mtaua kizazi kama hivi
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anasema kila mtu na kazi yake. Kwa hiyo kama Mungu alitupa kazi hii, basi atatupa ubunifu zaidi na zaidi.
kabisa. Je, mnalizungumziaje tukio lote kwa ujumla, jinsi lilivyoandaliwa, lilivyodesigniwa, kila kitu kwenye shughuli ya ndugu yetu ya uzinduzi wa Mpole, uzinduzi wa tamthilia yetu ya My Brother?
Kiukweli kwanza tumpongeze Mpole kwa sababu amefanya kitu kikubwa.
Ndio.
Mimi naweza nikafikiria kwamba naweza nikasema kwamba katika mikoa mitatu ya kusini huyu ndio namba moja kufanya tukio kubwa kwenye sehemu nzuri, sehemu yenye hadhi za kimataifa. Kwa hiyo Mpole anastahili pongezi, amethubutu, na vijana wengine waige mfano wa Mpole.
Nishawahi kuona kazi kadhaa amefanya na Mpole. Je, mlivyofika kwenye hii ardhi ya Mbinga, je, tutarajie kazi nyingine mpya?
Ni kweli mutarajie kazi mpya. Hivi tukimaliza tukio hili, nadhani tu kesho tu tunaingia location, tunapiga kazi mpya, tunahakikisha tumeondoka tukiwa tumeacha kazi mpya.
Tutaifanyia uzinduzi kama hivi ma?
Yaani kama kawaida, kwa sababu hili jambo bwana sio la kitoto, hili jambo ni kubwa kwa namna yake. Na niseme tu kwamba jamaa amesubutu, lakini sisi zawadi yetu pia kumpa kampani yeye pia afanye jambo lingine la kushirikiana na sisi kwa namna vile ambavyo mmeona.
Je, kwenye hili tukio hili ni kipi kimekuvutia zaidi kushinda vitu vyote? Ukiambiwa uchague kitu kimoja wapo kimekuvutia zaidi, utachagua kipi?
Cha kwanza mimi kilichonivutia ukumbi, kwa sababu ni sehemu salama, usalama wa kutosha, lakini pia Mbinga niipongeze kwa sababu watu wake ni watulivu na wanathamini sana jambo la mtu. Hicho kitu ambacho mimi kimenivutia sana kwa namba moja, naweza nikasema hivyo, nimejivunia sana.
Kabisa. Kwenye ile stage mliua mbaya mbovu. Je, mlifanya maandalizi ya kutosha au ni kama mlijishtukiza tu?
Uhalisia sisi tunaitwaga viraka, tunaitwa majina kwa sababu ndio tumebarikiwa na hayo majina, lakini sisi ni viraka. Maandalizi hayajafanyika isipokuwa tulikuwa tunakagua stage.
Okay.
Yale ni makaguzi ya stage kaka.
Pale tu show yote ile mlikuwa mnakagua stage.
Yale ni makaguzi ya stage kama imekamilika, lakini sema mkoba haujakung'utwa bado.
Moto uliowasha pale, unataka kuniambia pale mlikuwa mnakagua stage?
Hata kidogo. Namba moja hakuna, haijaonyesha namba moja, ule ni uzinduzi wa stage.
Ai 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 ai. Jamani, mimi nashukuru sana. Je, sasa ningependa mwambie pale mtazamaji, kwa mtu ambaye amewahi anakuona sasa hivi kwa mara ya kwanza, hakujui au anakuona na kufananisha na mtu ambaye amewahi kumuona mahali. Kwa majina yako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Mbaraka Hassani, natokea Tunduru mkoa wa Ruvuma, na hii Mbinga ni Ruvuma ya kwetu wote, lakini pia kwa jina la ugali naitwa Kudevela.
Kudeve.
Kudevela bwana, chaneli zote za mitandao ya kijamii unanipata Kudevela.
Kabisa.
Yeah.
Blaza hapo.
Mimi ndio nimebeba jina zima la Kuzaa kwa Wende. TikTok Kuzaa kwa Wende, Instagram Kuzaa kwa Wende na YouTube pia Wende TV.
Mimi nawashukuru sana na karibuni sana Mbinga.
Tunashukuru.
Bila shaka ndugu yako, na sisi tunakuombea sana uzidi kupamba moto na uzidi kututengenezea mifumo ya kuonekana kama sisi tuko sehemu nyingine zaidi ya hapa tulipo kwa siku ya leo.
Mimi nawashukuru sana.
Asante sana kaka, kazi njema.
Shukrani sana. Tulikuwa na Kudevela na takataka hii kuzaa kwa nani, tulikuwa tunafanya mahojiano nao hapa. Baada ya hayo yote tumeachana nao na shughuli yetu inaenda kutamatisha kama hivi. Hii ilikuwa ni shughuli moja kubwa sana, shughuli ya uzinduzi wa tamthilia ya My Brothers ya Mpole. Amefanya vilivyokuwa vikubwa ambavyo vikuwahi kutokea kwenye ardhi ya Mbinga. Mimi kwa nisiwe mnafiki, kwa mara yangu ya kwanza nashuhudia tukio hili akilifanya ndugu yetu Mpole Kasimu Hasmani kwa mara ya kwanza kwenye ardhi hii ya Mbinga. Haikuwa kinyonge, alitisha, aliua mbaya mbovu sana. Bwana, mimi nawashukuruni sana na wapendeni sana ndugu zanguni. Mimi naitwa Director Alufa Boy Senator akili kadhaa, mtoto wa pesa mbili, Captain Mavyombo Chibonge Latest Kapingo G Rotation the real deal, au ukipenda niite Chief Lufa Ulongo. Niko live hapa nasema na nyinyi vijana wangu, na wapendeni sana wana Mbinga.